Yale maelezo ya Polepole ni mazuri, lakini hayana fact. Yani kodi zipi? Yani hajatupa kodi. Yani unajua ili mtu akupe mfumo unaosomana lazima akudadavulie zile codes. Sisi kama TLS ni wanasheria, lakini sio expert wa IT. Ili ni expert kujua labda katika information technology au katika digital world hii aspect ninaicapture vipi ili kuform a cause of action or to form a factor which can form a cause of action. I need better fact and better particular. Sisi TLS tuna extend mikono kwa Mheshimiwa Polepole, asiogope. Sisi yetu ipo, anwani yetu ambayo anaweza akatumia maneno yote yale ya faragha akatutumia zile particular, ili tuweze kukaa sasa na wataalamu tuweze kuona hichi anatu, kwa sababu mtu akisema tu mifumo inasomana, kila mifumo inasomana. Hata mimi ninavyokutumia email, mfumo wangu na wewe umesomana, ndio maana unapokea email yako. Sasa yani inasomanaje? Yani pale ndipo ninapotafuta pa kuform cause of action, na kwamba ikishasomana what comes at what level. Sasa kila kitu kinaitwa kisheria wanasema best better fact. Kwa hiyo mimi namuomba Polepole kwamba tuko tayari sisi kushiriki kuchallenge hili jambo kisheria, lakini kwa kupata better fact. Lakini kwa sasa jinsi ilivyo, naweza nikasema ni maelezo mazuri, lakini ni ya hisia zaidi kuliko uhalisia kisheria. Yanaweza kawa ni halisi, lakini kisheria bado hayafikii uwezo wa kufanya nini, wa kufomu kitu. Kwa mfano, kwa kuniangalia sura tu unaweza ukahisi Mwabukusi ni mlevi, lakini that is not a conclusive fact. Lazima uende zaidi, unipime mkojo, unipime nini, ujue huyu kweli ni mlevi na kama ulevi wake ukoje na nini, ili sasa uweze kuform. Lakini kwa kuniangalia sura tu jinsi nilivyo, naweza nikawa nashabihiana na ulevi, kumbe sio ulevi, ni stress tu za maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba baba tuliangalie kwa aspect hiyo kwamba I'm not disputing ile hoja, lakini sisi tukipata better fact we can take action, kwa sababu lazima tuangalie ni shida iko wapi, na hili jambo ni la kitaalamu, kwa hiyo hatuwezi kulizungumzia kwa zile. Kwa hiyo kwa kuzungumza uwizi wa kura, wote tunajua kura zinaibiwa, sio kitu cha kudanganya. Mimi mwenyewe niliibiwa kura, nina fomu zangu zote nilizipata, nimefika kwenye chumba nikamwambia tumekutafuta muda mrefu, ulichelewa sana. Wakati